Kuhusu sheha, na sisi tumeunda kamati ya askari jamii. Tulipounda askari jamii hii tukashirikiana kwa sote, hatukuweka ukabila, hala hatukuweka kidini, hatukuweka kiubinafsi. Isipokuwa tu sheha anatupeleka anavyotaka yeye mwenyewe. Katusimamisha kikao, tukamwambia sisi tunaendelea, wakaja askari Chwaka wakatuambia tufanyeni kazi, lakini tumeona sisi hili swala sheha kana likataza kwa sheha anapika pombe pamoja na mkwewe.
Ni sintofahamu iliyotanda katika kijiji cha Ufufuma baada ya kikosi cha ulinzi shirikishi ama polisi jamii kupigwa marufuku na sheha wa shehia ya Chwaka, huku wananchi hao wakidai kuwa sheha shehia hiyo anahusika na mambo ambayo wao wanapiga marufuku ya unywaji wa pombe ambazo ni kinyume na maadili ya Kizanzibari.
Baada ya kuunda hichi kikosi, sheha alikibariki, polisi tumepekea barua amekibariki, naye sheha akasema kwamba na mkuu wa wilaya pia alikibariki kwamba mkuu wa wilaya aliopita. Lakini kwa muda mkuu wa wilaya akachaguliwa mpya. Baada ya kuchaguliwa mpya, sisi tunaendelea tu na kazi. Baada ya kuendelea na kazi kwa muda kama wiki mbili hivi, sheha akaja akasema nataka tathmini ambayo ya kufanya kazi, tukae pamoja tutathmini kwa muda wa wiki mbili. Tukakaa naye pamoja tukatathmini hasara na faida. Sheha moja kwa moja akasema kwamba tumefanikiwa kwa muda kitu kikubwa sana. Tukamwambia sawa, kwa hivyo tuendelee na kazi. Tukawa tunaendelea na kazi. Lakini muda kwamba kazi ilipokuwa ikiendelea, tulikuwa tukikamata mambo mbalimbali. Kwa tukikamata bangi, tunakamata ulevi, tukawa tunapeleka polisi kwa sababu polisi ndio wenyewe madaraka hayo. Na polisi jamii hii ilikuwa ikifuatana na polisi siku za baadaye. Lakini baada ya polisi kwamba anakaa mjini, kuna wakati anakuja tu anatufahamisha fanyeni hivi, lakini tulikuwa hatumpigi mtu, hatumnyanyasi mtu na hatuingii ndani ya majumba ya watu. Hapo ndo ambapo baadaye sheha akaja akasema kwamba kapewa amri serikalini kwamba kikundi hichi kivunjwe mara moja, anakizuia mara moja. Mimi nikamuuliza kwa sababu gani? Hebu tupe sababu ya msingi. Akasema sababu ya msingi kwa sababu nyinyi mnatembea na mapanga. Nikamwambia sheha, we nani aliyetembea na mapanga? Na uliambiwa huko, kama umeambiwa, hebu tutajie mtu japo mmoja alitembea na mapanga. Mimi ndo nafuatana na hichi kikundi. Akasema mimi nishasema sitaki kuhojiwa. Tukamwambia kama hutaki kuhojiwa, ina maana gani kuja kutuambia na wewe hutaki kuhojiwa? Akasema mimi nimetumwa niseme hilo. Mimi baada ya sheni ndo mimi. Kwa hivyo hawezi mtu kuja kuziwia. Mimi nikastaajabu kwamba wewe una wakubwa zako wamekuzidi, wewe sheni utakuwa baada ya sheni ndo wewe, basi haiwezekani hilo. Kwa hivyo mimi nikamwambia kama baada ya sheni ndo wewe, hii serikali kwa nini inasema pombe haramu na inapanga katika baraza la wakilishi kwamba mtu anakamatwa na pombe afungwe, na hapa panaendelea hii pombe? Akaambia mimi ndio nishasema hivyo, lakini sababu mimi nilikuwa nikijua. Sababu nilikuwa nikijua kwa sababu shehe akaoa ubavu wa pili, na ubavu wa pili huo ni mkwewe anapika pombe. Hili lazima tuseme ukweli. Anapika pombe na polisi jamii walipokwenda, walipomfukuza hawakumpata, na madebe yake yako polisi tumeyapeleka. Ikawa yule mtu kaasika kiasi fulani. Na tunajua kwamba sheha anabezi sana upande wa pili. Na huu upande wa jamii kwamba kwa wenzetu wa Makonde ndiko ni michezo yake, ndiko alikooa huko. Lakini sheha huyo huyo ye mwenyewe anapokuja katika kikundi hichi anasema fanyeni kazi kwa moyo wote, sitaki mpige vigongo. Sheha akaja na pipe, bomba zile za umeme, akasema hizi tumieni, lakini msipige tu kichwani. Mtu anafanya ukaidi mpigeni na mpelekeni polisi.
Wakina mama nao hawakuwa nyuma katika kueleza kero zao juu ya swala hilo linaloendelea katika kijiji cha Ufufuma, wilaya ya Kati Unguja.
Waache waendelee wapike pombe. Na kwa kweli kakaangu, vijana wanokuja wakinywa pombe pale wahakikishe, yani maradhi ni makubwa sana, kwa sababu yale mapempasi ya watoto wetu yale tuliyatupa jaani yana mavi, yana mikojo, basi ndo anochukua akaenda akaroweka akafanyia pombe.
Kwa sababu mimi mwanangu amechukuliwa akaenda kutupwa jendele, lakini sheha hajaja kunifuata hata kwa neno moja, kuja kuniuliza vipi lililotokea. Kwa hivyo sheha sisi tushachoka naye.
Mtoto wako alipochukuliwa kupelekwa jendele, nini hasa labda kilimpata zaidi?
Hakumwathiri kwa lolote, ila walimwacha wakachukua baskeli tu wakamwacha hapo hapo wakaenda zao.
Hata hivyo, kamera za JAI TV zilimtafuta sheha wa shehia hiyo ndugu Msaraka Pinja juu ya kulipatia ufumbuzi swala hilo, na yeye alikuwa na haya ya kusema.
Fahamu kwamba kweli kikundi hichi cha ulinzi shirikishi kiliundwa Na mimi nikakitolea baraka kwamba okay, mida mnaunda kikundi cha shirikishi, basi mimi sina matatizo nao, undeni ili muweze kufanya shughuli za ulinzi. Lakini matokeo yake sivyo yalivyokuwa. Matokeo yake imefanywa ule ulinzi shirikishi kwa namna nyingine, kwa namna ambavyo ya kunyanyasa watu, kwa namna ambavyo vya kuwachukia watu, hasa watu wa upande fulani wanawachukia, na wale wanaofanya vile hasa walijitenga watu wa upande fulani katika kitongoji. Sasa hicho mimi kama sheha siwezi kukubali. Na hivyo nikaamua kwenda kutoa maelezo kwanza. Mnafanya hivi, mnafanya hivi, mnafanya hivi, lakini hivyo msifanye. Fanyeni hivi, fanyeni hivi, ndivyo taratibu unapoeleza. Lakini still wao wakawa wanafanya vile vile ambavyo wao wanaona, kwa sababu inaonekana kwamba walikuwa na lengo maalum dhidi ya watu maalum. Sasa hicho kama mimi sheha ambaye ni msimamizi wa watu wote siwezi nikakikubali. Ili nikaitolea taarifa kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, mkubwa wangu, kwamba bana kule kuna kadha jambo kadha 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 kadha. Kanambia maamuzi yangu mimi nakwenda kukivunja, maamuzi yangu mimi naenda kukivunja, halafu nitaunda utaratibu mwingine kwa kushirikiana na polisi. Kwa sababu siku zote mnashirikiana na polisi katika masuala yale barabara. Na wale walipokuwa wakifanya kazi zile walikuwa hawafanyi kazi pamoja na polisi, walikuwa wanafanya kazi peke yao. Wakifanya na polisi basi yale hawafanyi wale yale mambo ambayo wanaona, yale zile kauli ambazo wanazoambia wale wa Makonde. Na wao tatizo lao ni dhidi ya wale wa Makonde ambao ndio kijiji kile kinakaa wa Makonde. Kuna watu wanatoka Charawe, kuna watu wanatoka Kongoroni, kuna watu wanatoka kaskazini. Sasa wao ndo wanajifanya pale wazalendo, na wale wa Makonde wanatoka wapi wapi, wao si wazalendo pale. Kwa hivyo wao wanastahili pale wasiweko pale, wakufukuzwa na nini na kila kitu. Mimi ninachosema ni kwamba anayefanya kosa yoyote akamatwe, ashtakiwe na apelekwe kituo cha polisi. Kama anauza tende, kama anauza bangi, kama anauza chochote kile, bila anafanya kosa basi ashtakiwe. Na mimi siwezi kumtetea mtu wa aina hiyo. Ninachotetea mimi ni ule unyanyasaji wanaofanyiwa wale watu wengine pale. Siukubali. Na mimi kama ndo sheha pale hilo silikubali, na nasema wazi silikubali.